Remember, you can communicate with us through our Facebook page, Big Ticket Productions. Give us your comments about the show. We are also on Instagram and Twitter at Big Ticket Productions Kenya. We're taking a short commercial break. Stay tuned. Hello and welcome to the Horizon Coastal Edition. I'm Millicent Njeri. Coming up on the show today, an exclusive interview with producer Toti on his musical art, both as a producer and as an artist. Small-scale fishing in Kilifi and its significant contribution to the county's residents. The ripple effect of Project X, is government intervention on the night partying scene a thing to be expected? We join in on the Nubian festivities and cultural celebrations. Nubian culture is as interesting as it is unique in terms of food, exhibition, dances and craft. With this year's Nubian Festival being held right here at Mombasa, Janet Jepkemei sampled the celebrations.
This year's annual Nubian International Cultural Festival was held during the holiday at Tutoday Secondary School in Nyali. It was full of celebration along the streets of Mombasa, while some interacted in school where the event was full of activities.
And the purpose of this is to bring our people together, because the Nubian are all over East Africa. This is bringing our people together because we are a minority tribe. We don't want to disintegrate. We want to bring our people together so that we will maintain our culture. That is the purpose of us bringing this community together.
This is how the festival kicked off in Tutoday Secondary School, where the celebration would be extended to Mama Ngina, Fort Jesus, and also Jomo Kenyatta Public Beach. The excitement among the Nubians was full of dances, while others showed their talent through exhibitions of what they were able to carry with them and so as to display them to the other Nubians. The day was climatized by the arrival of the Uganda Deputy Prime Minister Moses Ali, who is always there to fight for the rights of the Nubians so as to ensure that they are always united. Their agenda was to showcase the different culture along the coastal region and also to promote tourism, since Mombasa is a center of tourism. For Big Ticket Production, Jepkemei Janet.
Tourist attraction sites should ideally improve the living conditions of the local residents. However, this is not the case in Mtwapa, whereby the tourism burden has led to the locals being unable to afford even the most basic of commodities. Emmanuel Waswa with more.
Bustling as one of the most tourist attraction destinations and with its proximity to the Indian Ocean, the presence of a number of 5- and 4-star hotels has made life expensive.
Kwa hao watalii venye wamekuja Mombasa, mambo yamekuwa juu sana. Hata ukienda sokoni bei imekuwa juu kwa sababu ya venye wamekuja huku Mombasa. Hata ukienda mahali kama hoteli hivyo hivyo.
Wamefanya vitu vimekuwa expensive, especially tomato. Tulikuwa tukinunua kama 5 shilingi 10, saa hii ni 2.15.
Advantage ya watalii wakifika hapa Mtwapa, bei za sukari mwanzo zinazidi, na hata kiupande wa vyakula sana sana watu wanapata tabu sana.
Tourists are also being blamed for engaging in sex with the young boys who have dropped out of school to work as beach boys. This has led to a lower number of boys being able to attend school up to tertiary levels compared to their female counterparts.
The main disadvantage sana sana wanaathiri sana watoto wadogo hususan wa shule kwa kutumia pesa zao.
With booming in land prices, the situation is going to leave locals without owning any land or property and even force them to move to underdeveloped areas without any facilities. The locals are hoping against hope that the burden of tourists will soon come to an end, but the situation seems to worsen since the town is surrounded by dry areas, meaning that they will have to dig deep into their pockets to buy the basic commodities. Emmanuel Waswa for Big Ticket Production.
In Likoni, ferrying of people to and from various destinations is achieved using the tuk-tuks. The issue of gender balance among the riders has been catered for, with various different women stepping up and doing a job that is predominantly associated with men.
It is here in Mombasa City where the streets are mostly filled with tuk-tuks, which are the most commonly used form of transport by the coastal residents because they are swift, readily available and convenient for everyone using them at all times, despite the challenge of lack of a convenient stage. Likoni town, a very busy place, you can never miss to spot a tuk-tuk, which many people use to get back home after a busy day at work, and the many activities in the streets taking place. Many may think this is a male-dominated field, but we find an extraordinary woman who has decided to join the industry as a tuk-tuk driver to earn simple and honest kind of living, without depending on anyone for anything, even though people criticize them.
Nimefanya hii kazi ya tuktuk sahii kwa miaka 5. Kwa kusema ukweli, hii si kazi mbaya, manake napata pesa, nimeweza kujenga nyumba ya rumu 10, nasomesha watoto. Sasa siwezi kusema ati ni kazi mbaya.
Still in the same streets of Mombasa, we come across a woman who is a tuk-tuk driver and decides to advise the young youth.
Mimi nawaambianga wasikae eti kutegemea mtu. Hii maisha ni magumu saa hii, so kila mtu ana haki ya kufanya kazi, kazi yoyote ile, usichague kazi. Na mambo ya kudharau kazi eti hii kazi haina maana, ni ya wanaume, hiyo ilipitwa na wakati. Siku hizi watu wanatafuta pesa ya kujimudu kimaisha, sababu ukisema unategemea mtu mmoja utaumia. Hii ni Mombasa, kuna kulipa nyumba, kuna everything, kila kitu ni pesa.
Tuk-tuks are highly treasured, have come on board in operating tuk-tuks as drivers. Truly, strength of a woman. And as the Swahili say, usichague kazi, kazi ni kazi. Reporting for Big Ticket ni kazi. Reporting for Big Ticket Production, I'm Esther Maina.
Remember, you can communicate with us through our Facebook page, Big Ticket Productions. Give us your comments about the show. We are also on Instagram and Twitter at Big Ticket Productions Kenya. We're taking a short commercial break. Stay tuned.
In Kenya, there are 1,000 different ways to say hello.
Jambo.
Jambo. Jambo. Jambo.
Jambo.
Jambo.
Hello world. Welcome to Magical Kenya.
Do you still have faith in the IEBC to carry out the upcoming 2017 general elections, most especially considering the violence witnessed during the March 7th Malindi by-elections? On Your Say today, we sought the opinion of coastal residents on this matter.
Mi bado niko na matumaini na IEBC, sababu hata hiyo violence ya Malindi ikitokea ilikuwa before election, na after election hakukukuwa na violence, so which means kama JAP ingeshinda kivyovyote vile ingeshinda, kungetokea na fujo, kwa sababu ni kama waliamini sana ODM itachukua Malindi, na vile ODM ilichukua Malindi ndio ukaona kulitulia.
Personally, I don't trust IEBC because the way they handle elections, I no longer trust them because ukiangalia kama Malindi kuna venye walidelay hata kutoa hizo ma results. After election ilipoisha, wa Kenya ni kitu yani hata signs zimekusanywa zimepelekwa pale, alafu all of a sudden wanasema hizo signs si za ukweli. So how?
Tuna matumaini lakini bado tuna tashwishi kidogo nao. Maybe vile wana conduct nini elections, mara kama hii ya juzi vile ilikuwa referendum, wakasema signs zinapelekana na vipande, hazikufanana na vipande, so tukashindwa walijuaje kama mtu pengine Walijuaje saini ya mtu ya kitambulisho ndio ile iko pale kwa nini kwa register yao? Sasa hapo pengine katupe wasiwasi kidogo.
Imani naweza kusema ni kuwa wao wenyewe wajisettle na wawe punctual kwa raia, cause watu wote wana depend, watu wa IEBC ndio watu kama uamuzi na ndio waweza kutuelezea ukweli wa mambo hizi mambo ya kura, na ikiwa wao wenyewe hawako punctual, wale hata raia pia hawako punctual, wale hata raia pia watalalamikia kuhusu hiyo mambo ya kura. Na pia watakana watu waadilifu na watu wa ukweli na sio na wanapendelea upande yote.
Maji ya Dafu is regarded as a fluid of life by coastal residents who have numerous beliefs about its extraordinary healing properties. Is this really true or is it just another health fad? Check it out on my fact-finding mission. Maji ya Dafu each day keeps the doctor away. This is the common belief in Mombasa that has led to madafus being one of the most popular drinks in the town, with a vendor at almost every street corner. Basically water inside an unripe coconut, it is regarded as a natural energy drink and its daily intake is recommended by medical professionals who praise it for being more nutritious than whole milk, healthier than orange juice, better processed than baby milk, naturally sterile and full of numerous health benefits.
Ukinywa madafu unasafisha figo, na ukinywa madafu huu mwili unakuwa au dry, unakuwa mzuri. Unaona? Yellow fever inaondoa, blood pressure pia inapunguza. Kama pressure yako high, kama uko na high blood pressure kidogo, ukilitumia hii inakuwa reduced.
Huwa inasaidia nguvu za kiume na hata pia nguvu za kike.
Ukiwa drunk sana pia unaweza kunywa hiyo, inapunguza.
Inasaidia upande wa kiu, kama unasikia kiu sana, unafaa unaikunywa alafu ndo unakunywa maji. Pia mama kama anasikia kama shida ya mimba kutoka hivyo, wengi wanasema kuwa inawasaidia.
Watu wa mimba sana huwa wanafura miguu kwa sababu huwa hawakojoi sana huwa kuna, lakini wakinywa hiyo wanasafisha, unakuta miguu haifuri, inakuwa sawa kabisa.
This has led to a number of myths about this highly consumed beverage.
Madafu sio kitu ati cha kusema tunaweza kuwa ati ukikunywa ati utazeeka. Lazima utazeeka, kwa vile hata wale wanakunywa kila siku kila siku lazima wanazeeka. Haiwezi zuilia uchungu wa mtoto ati kufanya nini kwa vile umekunywa madafu. Lazima utasikia uchungu kawaida, kwa vile huyo ni uchungu uliumbwa na Mungu, si binadamu ameumba ama si madafu imeumba. Madafu yani kuzuilia kitu, najua tu kitu kimoja tu, kuosha figo ndio yaosha, lakini magonjwa nyingine sioni kama ingefanya nini, kwa vile wale wanakunywa kila siku kama Waswahili, Waarabu wangekuwa wanashikagwa na magonjwa mengine inashikaga watu wengine, na hao ndio wanashikwa kama ni hao magonjwa unataja, inafanya nini sana, ina affect sana.
For Big Ticket Productions, Millicent Njeri. Coastal region has mostly focused on large-scale fishing, with small-scale fishing activities being undermined. This though is not the case in Kilifi County, whereby local residents are earning their living as a result of small-scale fishing.
Kilifi County is known for its tourism attraction, dairy and sisal farming, but a few know that this county is rich in small-scale fishing trade and the government has immensely invested in this business like any other. Residents from this county have significantly benefited from this business since many are able to access employment and cheap food nutrition. Over the past 3 years, the county government has invested in this business. This year, budget reporting a huge investment of 53 million.
Wavuvi wakiondoka hapa kitu kama saa 12 asubuhi huenda kuangalia hiyo catch, na wakipata inategemea na time ile wanapata. Mara nyingine hupata kama saa 3 kuingia bandarini, ama saa 4, saa 5 mpaka saa 7. Wanapoingia bandarini hushukisha samaki wao kwa hizi trays, unaona. Sasa kila mtu, kuna wale ambao wako na tray zao binafsi ni wachuruzi, na kuna wale kina mama ambao huwa lazima apelekewe sokoni wakapimie sokoni ile kilo moja moja, mbili mbili, tatu tatu, kulingana na uwezo wa mama ile pesa yake ambayo uko nayo.
This small-scale fishing business supports fishermen directly with a wide margin of over 1,000 for livelihoods.
Have been grouped into management units. We call them BMUs. And in the county, we have a total of 17 BMUs. These are beach management units. These are units that help the government in the management of fishing. And every person, every member, every fisherman, every trader must be a member of the BMU.
The county fisheries under these beach management units have provided food security to the residents cheaper than the ones produced in other places. The county government has streamlined fishing infrastructure by modernizing fishing industries through the purchase of 2 modern boats under 2 beach management units capable of carrying 10 tons each.
The diversity of coastal resources has created an opportunity for the people, and the ease of becoming a fisher means that many people are depending on these fisheries for all or parts of their livelihood strategies. For Big Ticket Productions, I'm Elijah Wachira.
Camels are typically used for transport, production of milk, meat, wool, and hides. However, enterprising members of the youth in Mombasa have come up with a camel rides business despite cynicism from numerous people.
Unemployment in Kenya has been on the rise over the years. This has led to the increase in idleness among the Kenyan youth. In Mombasa, however, the youth have grown creative enough to get employment through camel ride business at the beach. This is a business like no other. It is a booming and common business that provides a source of living for some members of the public.
Huwa anafanya kazi na hii ngamia public beach. Sasa kazi ya ngamia huwa ina profit, manake chakula yake huwa tunanuanga once in a while, lakini anakula msituni kwa forest. Sasa ngamia wakati kama sahii kuna watu wengi, huwa kazi iko mingi. Sasa at least kuna ile chakula ya nyumbani tutapata.
Most people enjoy camel rides, but there are those who despise it for several reasons.
Sasa ngamia huwa na problem fulani, akishikwa na kukohoa, kuna ugonjwa wa flu moja, akipata flu huwa anaambukiza, kuna ile kuambukiza. Akikohoa tu mtu yote ako karibu anashikwa nayo.
Najua changamoto ya ngamia, watu wanaogopa, wanasema tunaanguka, wengine wanasema ni mrefu, na wengine wanasemanga ngamia anajikojolea.
Despite the criticism from some members of the public, the youth who have gone for this business love it, enjoy it, and do not regret being a part and parcel of it.
With the increase of unemployment in Kenya today, we appreciate camel ride business at the beach since it has been able to put food on many people's tables in Mombasa County. For Big Ticket Production, Pauline Machete.
We're taking a short commercial break. Stay tuned.
One more, please, John. How is a legend made? It is made by making the right choice for a start. It is made by going where others don't to find the finest. A legend doesn't appear overnight. It comes from being bold enough to give things time when others may not. A legend is crafted, considered, and is only a legend once it is complete. It is many things coming together to create character, depth, and, well, a legend. Tusker Malt.
Welcome back. Coastal food is one of the most phenomenal things about Mombasa. The variety of dishes being paraded along the streets reflect the many generations of culture that have passed through here.
There are many awesome things that come to mind at the mention of Mombasa. The eat, the nightlife, and the beach are just the tip of the iceberg. So, what better way to experience the coastal culture than through tasting its variety of amazing food? Well, to fully experience coastal food in its true essence, the streets are the way to go.
Most coastal people like to tickle their taste buds, and tomato sauce speaks of the mediocre effort, so sellers go further by offering more accompaniments. Pili pili and mkwaju is served as a topping.
Hii ni mandazi na hii ni mahamri. Hii tunaita mitai. Tofauti ya hizi na hizi, hii ni ya sukari na hii ni ya iliki. Tunachanganya unga na sukari na nazi na maziwa ndani, alafu inakuwa tamu sana. Alafu na hii tunaweka baking powder, unga tunakoroga, alafu na chumvi kidogo, maziwa ndani, inakuwa sweet.
To avoid mishaps, buy mabuyu that looks a little powdery and wet, however not sticky, as some sellers may add water to overstain mabuyu. Marikiti Market has a wide collection of mabuyu that sells at 50 shillings, the size of which is sold at 300 bob in supermarkets.
This is cassava soup. If there is one thing the coastal people are known for, is their cooking. Now, for the streets is definitely one of the places where you can get good coastal food. For Big Ticket Productions, I'm Mercy Rotich.
Highly popular and celebrated at the coast, producer Toti is respected due to his prowess when it comes to making music. Big Ticket Productions was able to catch up with him for an exclusive interview.
Kila mtu anapenda mziki. Kuna wasanii wakubwa wamevuma, lakini nyuma ya hiyo mziki kuna mtu. Nyuma ya kila chakula kuna mpishi. Watu wengi husifu chakula, lakini hakuna mtu huthubutu kusifu mpishi. Sisi kama Big Ticket Production tuliamua kutafuta mpishi haswa wa ngoma nyingi ambazo zimevuma ukanda huu wa pwani, na ndio maana tukaamua kumhoji producer moja mkali sana kutoka Coast. Amefanya nyimbo mingi sana. Kwanza alimtoa Albi na ngoma yake Maria. Hapo akatoa tena Albi na Nyota Ndogo. Ngoma ilikuwa inaitwa Ni Wangu, ilitesa sana anga za Afrika Mashariki kila mahali. Ni nani huyu producer? Pia yeye ni msanii, amefanya ngoma mingi sana. Kwa sasa ngoma ambayo inatesa kwa chati, Kasaga.
Mama nimemwona Kasaga ni mtu mubaya. Mama nimemwona Kasaga ni mtu hatari sana. Leo nakusema Kasaga we, nakusema Kasaga we, leo nakusema.
Kwa hivyo tusiandikie mate ilhali wino huku. Ndio huyu producer mwenyewe Toti kutoka KG Records kutoka Mombasa. Inakuwaje baba?
Poa vipi nakoje? Mambo shwari.
Mzee sana. Yeah.
Nashukuru.
Tuambie Toti ni nani haswa?
Okay. Majina kamili ni John Kagimbi, lakini wengi wananifahamu kama Toti. Toti nasema ni kijana tulivu, kijana mwenye bidii na kupenda maendeleo. Na ni basically mtu ambao anamsikia Toti anapata hiyo picha.
Unaweza tueleza ulianza aje kwenye music production kwanza before tuende kwa uimbaji?
Okay, kwenye kutayarisha mziki naweza sema nina mwaka wa 10 sasa hivi. Mwanzo haukuwa rahisi vile, nilianza na mwanzo mgumu sababu mziki ni kitu ambacho nilipoamua kufanya sikupata support straight away kutoka kwa wazazi ama kutoka kwa ndugu zangu. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaangaliwa kama ni fani ambayo haina maana ama haina sifa ambayo mtu anaweza jivunia. Kwa hivyo mwanzo haukuwa rahisi, lakini cha msingi ni kuwa nilikuwa naipenda na moyo mmoja nikaamua kuufanya. So kila siku nilikuwa namuomba Mungu kuwa nipatie nguvu ya kuendelea kufanya huu mziki.
Kwa kila msanii anayechipuka kunakuwa na ugumu wa fedha. Labda tu tunaweza tuambie ulitoa wapi fedha hizo za kuanzisha nini KG Records?
Nilipoanza kuandikwa, nilikuwa na kipato ambacho nakipokea kutoka kwa kazi ambayo nilikuwa naifanya, na nilikuwa nikiweka akiba. Chochote ninachokipata naweka akiba kwa ajili nilikuwa najua kesho nataka kuja kufungua studio yangu binafsi. So haikunichukua muda mfupi, kama nilivyosema ilinichukua kama takriban miaka 3 ndio nikaja nikapata pesa ya kuwa naweza kufungua studio. Kwa hiyo ni kutoka kwa akiba ambayo nilikuwa nikiweka kutoka pale nilikuwa nimeandikwa kazi.
Kwa ile harakati ya kuanza mziki production huko nyuma, najua kulikuwa na shida nyingi. Changamoto zenye ulikumbana nazo hasa kubwa kabisa zilikuwa gani?
Okay. Nilipokuwa nikianza, nilipitia changamoto nyingi sana.
Kwa ajili nilikuwa naanza naingia kwenye fani ambayo sijaisomea. So ukiingia kwa fani ambayo hujaisomea, kitu cha kwanza itakuwa ni kupata mtu anayekuamini umfanyie kazi ni ngumu sana, sababu hakuna thibitisho kuwa umefanikisha kwa fani yako ambayo unaifanya. So kazi nyingi ambazo nilizifanya hapo mwanzo ilikuwa ni kazi za bure. Bure kwa ajili gani? Kwa ajili inahitaji ni prove kwa mtu kuwa anaweza fanya mziki. Kwa hiyo nilifanya kazi nyingi sana kwa free of charge, na mziki sana sana ilikuwa ni passion kwangu, sikuangalia pesa nikianza. Because nilikuwa naamini nikifanya mziki mzuri inanifariji. Kwa hivyo nilikuwa naangalia niliyomfanyia mziki ameridhika, amependa touch yangu ama amependa idea yangu ambayo niko nayo kwa mziki wake. So challenge kubwa ilikuwa ni hiyo, nilikuwa sina fedha. Challenge ya pili ilikuwa kufungua studio yangu. Kwa ajili nilikuwa sina kitu na nilikuwa nahitaji kesho nije kufungua studio. So kupambana na hiyo hali mpaka nije kufungua studio ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu, lakini niliweza, nashukuru Mungu. Changamoto kubwa ilikuwa kuelewesha familia kuwa mziki ni kazi kama yote ile ambayo ni mtu anaweza pata kipato na akaishi vizuri, hata huenda akaishi bora kushinda wale ambao wanafanya kazi zingine. So nadhani changamoto kubwa hizo tatu.
Kwa mziki, maproducer wengi huenda msanii anaweza kuja wamrekod, watoe ngoma na is hit.
Kweli.
Kwako hivi, mtu kama amekuja na ngoma unaona ai mstari haijasimama ama haijakaa vizuri, wewe unamwambia aje?
Ule ni mteja wako ambaye hutaki kumkasirisha ama kumkwaza kwa aina moja ama nyingine. Kwa hiyo wakati mwingi utapata maproducer wengi sana, hata kama nyimbo ni mbaya atamsifu, ah, ngoma kali sana hii, kwa ajili anataka kesho arudi na kazi nyingine. Si ni kweli kuwa mara ya kwanza nilikuwa nikifanya hivyo kwa ajili nilikuwa natafuta msingi wa kazi yangu ya muziki, lakini siku hizi niko strict sana na kazi ambazo nakuja kuzishughulikia. Msanii anapokuja na kazi yake, nahitaji ile kazi yeye mwenyewe aiamini kuwa hii ni kazi ambayo itabadilisha maisha yangu, na wakati anapokuja lazima ile kazi awe ameishika, kama ni mistari amekariri, kama ni uimbaji ametengeneza sauti vizuri. Inaboresha ile procedure ya production na pia inaboresha outcome ya ile kazi.
Kuongelea mziki wa pwani na mziki wa Nairobi, inakuwa kuwa Nairobi
Yeah. Yeah.
watu wanasikiza tu miziki yao na Mombasa ni different. Mombasa watu wanasikiza miziki ya Nairobi, Kenya yote, lakini Nairobi hamjakubalika sana.
Yeah.
Inakuwaje? Uko unaona watu hawapendi miziki ya Coast ama ni aje?
Unajua hilo swala umeliongelea kwa muda mrefu. I think ni inahusisha vitu vingi, sababu Mombasa kuna vipaji vingi na vipaji vikubwa sana ambavyo vikipatiwa nafasi vinaweza kutuwakilisha nchini na pia nje ya nchi, East Africa na pia Afrika kwa ujumla. Lakini nadhani ni nafasi wasanii wa huku hawajapata. Wasanii wa huku wanaweza kutunga vizuri, wanaweza kuimba vizuri, lakini utapata wana challenges kama za video. Wengine wanafanya video kubwa nzuri na wengine wanakuwa wanapata changamoto kufanya video nzuri. Kingine ni pia medias, vyombo vya habari viko Nairobi vingi, vile ambavyo viko huku havifiki Nairobi, lakini vya Nairobi vinafika huku. So inakuwa msanii wa kule atasikika huku, lakini msanii wa huku hawezi kusikika kule, atasikika tu kanda ya pwani na tuseme labda Tanga, na zingine zinafika Tanga, ni mpakani pale Bongo na Kenya. So nadhani ni vyombo vya habari na siwezi sahau pia wasanii wajitume, kwa ajili kama uko kwenye biashara ya muziki lazima uangalie kazi zako zitasambazika wapi kwa urahisi na vitu kama hivyo.
MCSK imekuwa na issues kibao. Utaona kuwa MCSK zile royalties wanatoa, utapata kwa top 10 unaweza pata wasanii wa Kenya wawili hapo. Then ukiangalia Kenya kwa miaka kama 3 iliyopita, sijaona msanii wa Coast akikuwa hapo kwa royalties. Na ngoma si ati hazichezwi, ngoma zinachezwa kila radio station imelinkiwa huko kwa MCSK. Ngoma ikichezwa Inaonyesha kwa station fulani imecheza hiyo ngoma. Sasa inakuwaje MCSK royalties wasanii wa Coast hawapati?
Usimamizi mzima wa MCSK wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza, sababu hata mimi mwenyewe pia sijaelewa. Kazi zetu zinachezwa Kenya nzima, station tofauti tofauti, lakini inapokuja kwenye malipo inakuwa hatuonekani. Lakini nadhani usimamizi wa MCSK wote kwa ujumla unatakana una communicate kwa members. Unajua wakati mwingine kama hakuna mawasiliano, mambo yakienda vibaya, yani huwezi kucontrol. Lakini wakati MCSK wanaongea na wasanii vizuri, wanawaelewesha, nadhani kila kitu kitaenda poa. Wasanii wengi wanaumia kiukweli kupitia masaibu ya MCSK. Wasanii wanajituma, wanagharamika, wanatumia muda wao vizuri kufanya muziki mzuri, lakini mwisho wa siku hakuna mapato. So ni swala la kuhuzunisha, lakini naamini tukiendelea au masuala yanaangaliwa polepole na mambo yatakuwa poa.
Labda umewahi shinda tuzo juu muziki yako imekubalika sana, tuzo kama producer ama kama mwanamuziki.
Kama mwanamuziki sina muda mrefu, nimeanza juzi, lakini kama producer nina tuzo 4 kwa ajili kila mwaka nakuwa na ngoma chache zaidi 10 ambazo zinafanya vizuri kila mwaka. So kwenye tuzo za Mombasa ama za Kenya kwa ujumla nakuwa nabarikiwa na tuzo moja ama mbili.
Unaweza ambia aje wale wazazi wanaona kama muziki ni upuuzi tu?
Mziki ni kama kujiajiri, na unajua kila siku ukijiajiri una nafasi nzuri sana ya kupata mafanikio kushinda kuajiriwa. So mziki ni ajira kama yote ile, ni tukiwapatia watu nafasi, wazazi wapatie watoto wao nafasi ya kufanya mziki kama wanaipenda, na pia wasipuuze masomo.
Parting shot yako kwa mafans.
Kwanza kabisa niwashukuru kwa nafasi hii ambayo mmenipatia. Cha pili, napenda kuwahimiza pia wasanii tuzidi kushirikiana na kusaidiana ili tuweze kusongeza mziki wa Kenya kwa ujumla mbele.
Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana producer Totti kwa kutenga muda na kuja kwa ajili ya mahojiano sana. Umekuwa mtu wa maana sana, umetufaa na tunasema tumeshukuru sana.
Nashukuru. Mimi nimeshukuru sana. Karibu Pwani.
Sawa.
Ukishafika huko unakaribishwa. Pwani unajua hawana shida, hawana vurugu nini, watu wako peace sana. Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi pia amenipatia, na hapo pia mtarudi tena siku nyingine.
Yeah. Kwa niaba ya Big Ticket Production tunasema asante sana na tunakutakia kila laheri katika fani yako ya muziki na kila kitu unachofanya.
Shukran. Shukran sana.
Sawa. Umemsikia mwenyewe akiongelea safari yake tangu ya miaka 10 tangu aanze music production. Sasa ni msanii, amekuwa jina kubwa, anateza anga za Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla. Producer Totti, tunaweza sema ndo jembe linalotisha kanda ya pwani huku kwa muziki. Unaweza ingia YouTube ukawatch ngoma zake, Instagram, Twitter, Facebook, amewapea majina yake yote. Hii ni Big Ticket Production na mimi ni Emmanuel Wasa.
Soccer is one of the most celebrated sports in the world, with millions of people either playing it or being fanatics. In Mombasa, the situation is the same, with several soccer clubs gaining popularity. Bandari FC has come a long way to prove this.
Soccer has continued to improve and progress in Kenya. The Kenya Premier League competition has registered 15 teams from different regions in the country. In Mombasa, Bandari Football Club, based at Mbaraki Sports Ground, has established itself as the main team. The team that is made of an all-Kenyan player save for Dan Sserunkuma has offered job opportunities for many individuals. Youths get a means of livelihood from playing soccer at both national and international levels. Coaches and other managers also earn income from offering training services to the players. The government, through the Ministry of Sports, Arts and Culture, has vowed to improve the stadium for greater capacities. If this comes to pass, the players and coaches will have extra earnings to their accounts. Meanwhile, the team is making use of the facility and equipment available at hand in preparation for forthcoming games. With acceptance and support from the society, soccer may turn around the economy for the better. For Big Ticket Production, I'm Edgar Ogwang.
When at the coast, a visit to the beach is a must. This obviously involves wearing the correct type of clothing. Some people have, however, redefined the very meaning of beachwear by adding their own unique and at times bizarre twist. Take a look. We all love going to the beach. Fact is though, not all of us know how to dress for it. I shouldn't have to tell you this, but no, you should never wear work attire to the beach. Not only is it impractical, but it leaves the rest of us wondering if you are planning for a productive day at your white-collar job or an enjoyable time at the shore. Official suits or any other outfits that will make us think that you were just about to head into the boardroom for an urgent business meeting should be avoided. To those ladies who go to the beach wearing long skirts or dresses, laces tied around their waists, headbands covering their hair, and shawls wrapped around their shoulders, it is not that cold. As a matter of fact, it's barely cold at all. This is the coastal region. High temperatures are a given. Shower caps should also not be confused for swimming caps. Not only does it make you look ridiculous, but they're really confused as well. Were you going for a shower or a dip in the ocean? And to our dear fellas who insist on wearing socks, best of luck to you on laundry day as you deal with the grains of sand that will undoubtedly fill up in said socks. For Big Ticket Productions, I am Millicent Njeri. That's all for the Horizon Coastal Edition. Keep on communicating with us via social media and give us your comments on the show. Our links are running at the bottom of your screen. On behalf of Big Ticket Productions, I'm Millicent Njeri. And remember, Horizon may be coming to your hometown next.